Kidogo jamani.
Kuja Pemba. Haya.
Twende, semaji wa makombe.
Kwa kifupi mtarudia maneno nitakayoyasema.
Semaji wenye medali. Sawa.
Haya ndiyo maisha yetu tuliyoyazoea.
Haya ndiyo maisha yetu tuliyoyazoea.
Sasa tuiseme kwa pamoja, tuiunganishe.
Sawa.
Haya ndiyo maisha yetu
Tuliyoyazoea.
tuliyoyazoea.
Unataka kusemaje hapo?
Haya ndiyo maisha ya Yanga. Yaani Yanga sisi lazima tuvae vitu kama hivi kwenye shingo zetu.
Kila mwaka.
Yanga lazima tupate makombe.
Kila mwaka.
Kwa mfano mpaka sasa hivi tayari tuna makombe hayo Tuna kombe la Toyota, tuna kombe la Ngao, tuna kombe la Muungano.
Matatu.
Kombe la Toyota tulikwenda kutawala Afrika Kusini. Kombe la Ngao tukatawala bara. Kombe la Muungano tumetawala Tanzania nzima sasa. Maana tumefunga bara la pwani. Sisi hao.
Mnatamba ninyi tu wananchi.
Yaani maana yake sasa hivi hakuna timu inaweza kainua mdomo kwa Yanga Tanzania yote hii. Ni sisi peke ndo mabingwa.
Lakini na wao
Ubingwa huu unatoa tafsiri gani kwa upande wenu?
Najivunia Ally Kamwe.
Una maana gani?
Ni mwendelezo wa maisha ambayo tumeyazoea. Yaani ingekuwa jambo la ajabu Yanga tuje hapa Pemba alafu tushindwe kuondoka na kombe. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wapenzi wa Yanga, kombe la Muungano liko sehemu salama. Na kombe tuliochukua leo ni kombe la saba.
Saba bila shaka.
Maana yake Yanga tumechukua mara nyingi zaidi kombe kuliko timu yoyote. Kuna mtu kavaa jezi ya Azam mbele ana wivu.
Kwa sababu alitolewa.
Walikuwepo na wao ujue hawa. Bana vipi?
Finali.
Wewe mbona umebakia?
Kimbia.
Kwa hiyo bwana tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na kwa kipekee niwapongeze sana wapenzi wa soka hapa Pemba. Bwana, mashindano haya hawakuyasusa. Kila mechi ilikuwa na watu kuanzia robo, nusu mpaka fainali. Yaani wameweka kabisa ile misingi ya Yanga kwamba tuna support timu yetu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo napongeza sana mashabiki wa Pemba na hawa unajua ndio wametumotivate. Unakuja kucheza mechi unakuta uwanja umejaa, lazima players wajitume. Kitimu kama Singida Black Stars kimekuja hapa.
Mbona kitimu sasa hicho?
Kitimu kidogo, shabiki Singida ni Omar Kaya, Kasano na Hussein Masanza. Yaani ile eneo la VVIP Singida waliachiwa siti 15. Mechi imeanza, ZFF wanauliza viongozi wengine wako wapi?
15 tu.
Hussein ndo tupo sisi tu. Sasa hako ni katimu kadogo ambako hata kalivyotolewa pakawa hapana story. Katimu kingine kadogo kanaitwa Azam Football Club. Alikuwepo tu Zaka na Ibwe. Yaani kama waliambua nani?
Tokeza tokeza lakini hapa.
Popat alikuwa na shughuli zake Dar es Salaam. Yule mwingine Tunga, sio Tunga, alikuwa na shughuli zake za kuuza jezi. Hapa alisusiwa Pop Zaka na Ibwe. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, na wao wako Dar es Salaam wanaendelea na shughuli nyingine za ukanda ngano. Hawapo kwenye tournament.
Mbona kukandangana?
Tupo wenyewe, tumekwenda mpaka mwisho, na siri kubwa ni motivation tuliyoipata kwa mashabiki wetu. Wametusupport sana na tumeweza kufanya vizuri kwa niaba yao.